Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Babu sujudi shukri inda husuli ni'matin dhahira, yapendekezwa Muislamu kusujudu sujudu shukr pale inapodhihiri ile neema. Pengine ilikuwa neema fulani isubiri akaiona kadhihiri ile neema ambayo ya wazi kabisa, au indifa'i niqmatin dhahira, au kuna balaa ya wazi kabisa imemwepuka, diniya au duniawi, iwe ni ya kidini au ya kidunia. Kwa mfano, Ka'b bin Malik aliposikia sauti ya yule bwana kule kwenye jabali, abshir ya Ka'b, hakufikiria mara mbili, hapo hapo alifanya nini? Akaanguka chini akamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, shukran lillah. Hii ni neema. Mfano mwingine, kwa mfano mtu atembea barabarani, mara tu likaja gari, aliona hili limekosa njia, laja kuniua mimi, nafa leo. Kisha ikatokea chochote kile, yeye akaepuka ile balaa. Gari linamkosa kidogo, isio dada dada, Kiswahili zetu dada salala, sujudu baba, mshukuru Allah, si unketi lala unkaa shanga shanga. Sujudu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa imekuepuka ile shari. Alhamdulillah, Allah amekuepusha na ile shari. Umekaa mahali mara ukainuka ukiondoka, kuta hilo la nyumba limeanguka na wewe ulikuwa umekaa pale, na wewe hapo tu unaanza kuondoka tu, Allah amekuondoa. Sujudu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tuchunge bid'a katika hili jambo. Sujudu shukr ni kwa neema mutajaddid, neema mutajaddida, neema ambayo inaokuja mpya, si neema ya kila siku. Kwa mfano, kila siku wewe umezoea asubuhi wala ghada wala na asha wala, mfano. Pamoja na kuwa kula asubuhi kwako futuri ile ni neema, sio neema ya Allah. Hakuna sunna kuwa ukimaliza kula ushiba usujudu. Ukiulizwa nini, sema nashukuru neema ya Allah bana, nakula. Kisha ongojea ghada, ukishapiga mtele wako ya ghada ile pilau ushashiba, wasujudu tena bana. Kwa nini bana sujudu? Maana napata pilau bana, lazima sujudu, nashukuru Allah. Haya, asha akapiga pizza, akimaliza kula amsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, sema sujudu shukran lillah. Hizi ni neema ambazo ziko kila siku, washukuru kwa maneno alhamdulillah na mengineo katika maneno ya kumhimidi Allah, lakini sio kusujudu. Nimetoa mfano huo, lakini sasa hivi kuna jambo limekithiri. Hata kuna siku juzi, jana majuzi, nimemwona mmoja afanya hapa, nikamwita, alhamdulillah, nikamweleza. Wakimaliza kuswali jamaa, ashamaliza imamu nini, afanya adhkar, kisha sujudu ndio yuondoka. Sasa kamuita, njoo akh mmoja, fadh jazakallahu khairan, bwana, mbona usujudu pale? Ah, nashukuru bwana, mmeswali. Yani hasili ya maneno, baada ya maneno marefu, yani mwisho akasema nashukuru na swali. Akamwambia la, hii si neema mutajaddida, hii ni neema ambayo iko kila siku, sio swali kila siku jamaa. Sasa ikiwa kila mmoja ulimuona sahaba gani au Mtume sallam kutufundisha kwa baada ya salatu jamaa swali sujudu shukr? Sababu hii ni neema ambayo ni ya kila siku. La si hivyo basi, kama ni hivyo kuna kazi. Ukiamka asubuhi, hiyo tayari nini? Neema. Anza na kusujudu, kushukuru, sio? Ukishasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, mashaallah, nimekumbuka hii dhikri nilipoamka, sujudu. Neema hiyo, nimekumbuka dhikri. Kisha ukipiga step moja, ile step moja pia neema, sujudu. Sasa utakuwa kama jogoo dona dona bwana, itakuwa ni istihza ama itakuwa ni ibada? Hakuna kitu kama hicho. Ukitoka kutawadha kwenda kuswali alfajiri, mwanzo sujudu, alhamdulillah natawadha. Kisha inuka swali raka mbili. Ukimaliza kuswali raka mbili za alfajiri, sujudu, alhamdulillah na swali rak'atain qabliya. Kwenda msikitini, ukifika mlangoni msikitini sujudu, umfika mlangoni, itakuwa kazi. Maana neema nyingi. Kwa hiyo si hivyo makosa. Sujudu shukri yasujudiwa wakati ile neema inapokuja ambayo si ya kila siku. Alikuwa subiri jambo fulani, yeye halipati, mara akaja kabashiri, bwana ile jambo fulani lako subiri lishakuwa bwana, hapo hapo Allahu akbar, sujudu.
Amshukuru Allah subhanahu. Na dhikr ni ile ile unaosema katika sujud nyingine.